Karibu mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu ya Perfect Treatment. Ninakukaribisha katika mada ya leo ambayo tutakwenda kuangalia tiba ya kupata ujauzito na kusafisha kizazi. Sasa tutakwenda kutumia mmea wa aina moja ambao una majina mengi tofauti tofauti. Kwa bahati mbaya sana sijaja na mmea huo kukuonesha katika video, sijaupata isipokuwa nimepata magome yake. Na mmea huo unafahamika kama Ntale Ilungu, wengine wanaujua kama Muhunungu, wengine wanaujua kama Nungu, wengine wanaujua kama Mkunungu na wengine wanaujua kama Imbwa Ilungu. Haya ni majina ya mti huu mmoja. Sasa hii dawa anapoitumia mtu inaweza ikatibu matatizo ya kuharibika kwa ujauzito. Kama mwanamke ujauzito wake unakuwa unaharibika mara kwa mara, basi hii ni suluhisho. Lakini pia vile vile inatibu chango kwa wanawake. Inaweza ikamtibu mwanamke chango, lakini vile vile inazibua mirija ya uzazi. Kwa hiyo kama mirija imeziba, basi hii ni suluhisho kamili la kutibu tatizo hilo. Lakini vile vile inasaidia kupevusha mayai, na hapa ni kwa wanawake, sio kwa wanaume. Mtazamaji wangu, hii ni kwa wanawake. Lakini vile vile inaweza ikatibu kikohozi. Sasa tunatumiaje katika kutibu matatizo haya ya juu kitoa kikohozi? Sasa twende tukaangalia. Lakini vile vile nilikuwa nimesahau kitu kimoja ambacho kama mtu amefungwa kizazi vile vile anaweza kaitumia hii akaweza kujitibia tatizo hilo na kizazi kikafunguka. Kwa matatizo ya kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya chango, matatizo ya mirija ya uzazi kuziba na matatizo ya kupevusha mayai, utafanya kama ifuatavyo. Hapo utatafuta mizizi. Utatafuta mizizi ya mmea huo wa Ntale Ilungu, utachukua ile mizizi alafu utakoboa yale magome yake, magome ya mzizi. Yale magome ya mzizi utaanika katika jua. Haya unayoona hapa ni yale magome ya mzizi ambayo tayari tumeshayakoboa, tumeshatoa. Tumeshatoa yale magome ya mzizi. Sasa tumekausha juani. Sasa hiyo ndio unaiona ambayo tayari imeshakaushwa. Baada ya hapo sasa utasaga, na ukisha saga utatia katika maji utachemsha, au vile vile unaweza usisage ukachukua kama yalivyo ukachemsha katika maji, unakuwa unakunywa kikombe kimoja mara tatu kwa siku, na utakunywa kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Kwa uwezo wa Allah itaweza kukusaidia katika matatizo hayo ambayo nimeainisha hapo. Lakini kwa mtu ambaye anakuwa anasumbuliwa na kikohozi, basi anaweza akachukua tu majani ya mti huo alafu akatafuna, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi akaweza kupona tatizo hilo la kikohozi, na hapa atakuwa anatafuna mara kwa mara. Na kwa yule ambaye amefungwa kizazi, kwa mtu ambaye amefungwa kizazi kichawi, hapa ndo utatakiwa kunisikiliza vizuri kwa makini. Anachotakiwa kukifanya, achimbe mizizi ya kutosha pamoja na achimbe mizizi ya kutosha, kisha vile vile akoboe magamba ya mzizi ile kama jinsi ambavyo unavyoona hapo, hayo ni magamba. Na baada ya hapo atafute nyama. Nyama hapa anatakiwa atafute nyama ambaye ana mafuta ya kutosha, kwa mfano labda kondoo, labda awe kuku, ng'ombe na kadhalika. Na hapa anatakiwa apate nyama kama na nyama inatakiwa iwe na mifupa, iwe na nyama ya kutosha, iwe na mifupa. Kwa hiyo sasa utachukua ile mizizi ya mti huu wa Ntale Ilungu au mti huu wa Nungu, unachanganya na ile nyama, unavipika pamoja. Na baada ya kupika pamoja, mnatakiwa sasa kula wewe na mumeo au mume na mke kwa pamoja. Wanakwenda kukaa sehemu ambapo wanaelekea mlango wa nyumba yao kwa ndani. Kama ni kwa ndani, kwa nje, kwa ndani, kama ni kwa ndani wanaelekea katika mlango ule. Sasa hapo ilo nyama wanakula wote kwa pamoja. Wakishakuwa wanakula mifupa wanakuwa wanatupa nyuma. Kwa hiyo utakula ile nyama mpaka itakapoisha na mchuzi mtakunywa. Baada ya hapo utachukua ile mifupa mliotupa nyuma mtakwenda kuitupa, na hapo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtakuwa mmefungua kizazi ambacho kilichofungwa kichawi. Kwa hiyo mti huu vile vile una maajabu kama hayo. Kwa hiyo pia ukiachana na hilo, mzizi huu pia au mti huu wa Ntale Ilungu unaweza ukatibu matatizo mengine, mfano matatizo ya visigo.
Visigo ni mfano wa mapepo mabaya ambapo mtu anaweza ikamtokea labda katika mwili wake anakuwa na labda ngozi inakuwa inaharibika ovyo, kana kwamba na huyu mtu anasumbuliwa na maradhi ya ngozi, lakini akitumia dawa za maradhi ya ngozi haponi. Mtu mwingine anakuwa na vimba vimba vitu hapo vinakuwa vinawasha kweli kweli, lakini akitumia dawa za kutibu matatizo ya ngozi haponi. Kwa hiyo mara nyingi muda mwingine huwa inasababishwa na hivyo visigo. Kwa hiyo sasa ili kuvitibu hivyo visigo, anatakiwa sasa mtu huyo kutumia mmea huu au mti huu wa ntalilungu. Na vile vile hapo tutakiwa kutumia ni mizizi tu. Utatumia mizizi, utachukua magome yale ya mizizi, utasaga vizuri, utachanganya na maji, utatikisa mpaka maji na huo unga ambao umetokana na magome ya mizizi ya ntalilungu yanachanganyikana vizuri, na unakuwa unaisikia harufu yake, maana kidogo mizizi yake ina harufu fulani kakali. Kwa hiyo utachukua yale maji utajipaka mwili mzima, na baada ya kujipaka mwili mzima utakuwa unafanya hivi mara tatu kwa siku, utakuwa unafanya hivi mara moja kwa siku muda wa usiku. Kwa hiyo utakuwa unatumia hii ule wakati unapotaka kwenda kulala. Usitumie asubuhi wala usitumie mchana kama ni matatizo ya visigo. Lakini kama ni matatizo mengine ya maradhi mengine ya ngozi pia inaweza ikatibu, basi unaweza ukatumia asubuhi, ukatumia mchana, ukatumia na jioni. Lakini kama unahisi ni matatizo ya visigo, basi unakuwa unatumia usiku wakati wa kulala. Na ukitumia ndani ya siku tatu tu utaanza kuona yale matatizo ya kama ngozi ilikuwa inaharibika, kama ulikuwa na au ulikuwa na sehemu ya ngozi ya mwili wako imevimba na inawasha, basi ile hali yote inatoweka. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa dawa ambazo ni nzuri sana na ina matumizi mengi. Haya niliyokutajia hapa ni matumizi kwa uchache tu. Kwa nyongeza tu kwa wale ambao wanakuwa mimba zinaharibika na wale ambao inakuwa wanapata chango, basi watu hawa wanatakiwa waitumie zaidi ya mtu ambaye anazibua mirija, lakini vile vile watumie mara nyingi zaidi ya mtu ambaye anataka kupevusha mayai, kwa mantiki ya kwamba chango huwa linasumbua kwa muda mrefu, na mara nyingine chango hili pia kupelekea mtu kuharibika kwa mimba. Kwa hiyo mtu mwenye tatizo la chango vizuri aanze kutumia kipindi anapokuwa ameingia katika siku zake. Na yule mtu ambaye ujauzito unaharibika vizuri pia vile vile atumie kipindi tu pale ujauzito unapokuwa umeanza kuwa mchanga. Kwa hiyo anaweza akatumia, lakini vile vile akitumia kabla hajapata ujauzito pia itakuwa ni vizuri zaidi, itamsaidia kutibu hilo tatizo, na hii ndio inakuwa ni bora akitumia kabla ya kipindi cha ujauzito. Maana yake dawa hizi muda mwingine zinaweza zikawa ni kali zikapelekea mtu ujauzito ukatoka. Lakini kwa uchache bila shaka mtakuwa mmenielewa, na kufikia hapo mtazamaji, sina cha ziada na kutakia siku njema.